Bwana mwanamichezo, tunaendelea na jaramba letu la kila siku hapa station. Tuko na mzee Chembela, kama unamjua mwenyewe mzee Chembela, mtu ambaye wa Young Africans, mwanachama na shabiki kindakindaki, ni mzee ambaye anatema madini sana. Mzee heshima, shikamoo.
Marhaba, marhaba, marhaba.
Mzee, una furaha sana, furaha sijajua inatoka wapi.
Ah, furaha mimi kufurahi maisha yote mimi nafurahi tu, lakini imezidi kwa sababu Dar es Salaam Young Africa wameniongezea kitu.
Wamekuongezea kitu baada ya kelele nyingi sana. Young Africans kundi lao gumu, Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo itasalia tu nyumbani, haitofanya vizuri, lakini imefanya kitu kikubwa sana. Amemchapa AS FAR Rabat na kuchukua pointi 3, na leo mna kibarua, sio niseme kizito, na JS Kabylie. Pengine mulitarajia haya wana mashabiki wa Young Africans?
Yaani mimi nachotaka kukuambia kitu kimoja hivi.
Ndio.
Sasa hivi kila mtu anayecheza kwake anataka pointi, lakini sisi tunataka tukamkabe ile tuchukue pointi.
Ndio. Kwa nini unajiamini hivyo kusema unaenda kuchukua pointi wakati umeshasema kwamba anayecheza kwake anaenda kuchukua pointi?
Tunataka tukamkabe. Ukiwa na uwezo wa kukaba, si unamkaba mtu yoyote tu, hata likiwa bonge la mtu.
Unadhani mkienda kwa mfumo wa ukabaji mtatoka na matokeo kwa wale miamba?
Ina maana kukaba sio kwamba asije.
Ndio.
Sisi tunamkaba, tunataka pointi tatu zile tuchukue tuondoke nazo. Umeona?
Ndio.
Tunataka tuchukue tufanyaje? Tuondoke nazo.
Tuondoke nao.
Sio kumkaba kwa hivyo unavyofikiria wewe. Yule leo atatoa. Kama hakutoa basi atatoa hata pointi moja atatoa.
Hata kama kutoa atatoa hata point moja. Lakini kwa Young Africans point moja ni mzuri na yeka katika nafasi nzuri. Pengine unatamani Mreno aendeleze kuwa na kikosi kile kile au aongeze mtu pale kwenda kuipambana Young Africans tena?
Ah, yeye ndo mwenye wajibu. Anaweza akasema mimi hapa sasa hivi nataka mtu fulani, hela ipo. Sisi sio kama Simba bwana, wa kupewa pewa watu wajinga wajinga wa mkopo mkopo ovyo ovyo.
Kwa nini useme watu wajinga jinga na mkopo mkopo vyo vyo?
Sasa wale wana watu walikuwa nao wana nini?
Kuona kwenye meza hivi kwenye hapa nyumbani timu ambayo inafaa iwakilishe nchi ni Young Africans peke yake.
Sasa wewe umeonaje? Timu gani nyingine?
Wanasema watapiga comeback ya kibabe lakini.
Simba kapigwa, Mpwawe kapigwa, mdogo wetu sisi Singida Big Star kapigwa. Umeona hiyo?
Kwa nini Azam FC haujaweka kwenye kundi la mdogo wako umeweka Mkwawe
Na Azam ni mjukuu nini, mpo wa Simba yule.
na sio Young Africans?
Ah, sisi haturuhusu yule.
Ila Singida
Singida ndugu yetu. Singida ndugu yetu.
Kwenye timu hizo tatu ambazo umesema zimepigwa zote, timu gani ambayo unaiona itafanya comeback na itakaa kwenye sehemu nzuri
Mimi ninachokwambia labda Azam anaweza kujitahidi huko Unguja leo. Labda Azam.
na sio 100% tena?
Asilimia haipo. Labda Azam anaweza akafanya hivyo.
Katikati kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Young Africans sehemu ya kati bado haijakaa poa, lakini kwenye mchezo wa AS FAR Rabat tumeona mapinduzi makubwa sana. Sehemu ya kati inakuwa ni sehemu ngumu kwa Young Africans, ni sehemu hatari, ni sehemu ambayo inagaa pande zote kuwa na ushambulizi mkubwa. Pengine mmejipata sana mzee Chembela?
Babu pale kuna mtu kutoka Kenya pale haelewi wala hajui Kiswahili yule. Furuta furuta, peleka mbele peleka mbele. Duke Abuya.
Duke Abuya. Na mwanzo mkumuona ile aliaminiwa sana Aziz Andabwile, lakini pengine kocha ndo alikuwa hivyo na tatizo hilo au ndo kitu kilimwakia tu.
Unajua kocha ana kitu kimoja. Kwenye mazoezi ndio kitu kinachofuata. Unajua lini jana nilikuwa naangalia YouTube zile. Yaani Dube alikuwa alikataa ile mechi kucheza.
Hii mechi ni ya FAR Rabat.
Yeah. Lakini watu wachezaji wenzie, kapteni wake Dickson Job anaambia hii mechi lazima ucheze. Muone kocha akikupanga lazima ucheze.
Unadhani kwa nini wachezaji wa Young Africans wana umoja sana? Maana niliona Dube naye alisema nani Jobu, Dube wa kesho sio Dube ambaye mmemzoea, na kweli alifunga goli. Unadhani umoja ule
Na yeye ndo alomlazimisha acheze. Ndio kapteni wake yule. Yeye ndo.
Kwa kwenye mbele ni kapteni wa kuigwa sana. Leo mnaingia dimbani na Prince Dube kwa mapendekezo ya kocha wake anaweza kaanza. Na unatamani aanze?
Nakwambiaje, ndani ya dakika 20 litapatikana goli moja na huenda akawa yeye.
Huenda akawa yeye. Kwani sio mshambuliaji mwingine? Kwa nini Dube?
Nakwambiaje, litapatikana goli moja ndani ya dakika 20. Huenda akawa yeye. Na kama ndani ya dakika 20 hatujapata goli, basi tuta draw mechi.
Mashabiki wa Yanga Mzee Chembela, mashabiki wa Yanga mmekuwa mnajiamini sana. Toka mechi ya kwanza ya FAR Rabat. Kwa nini mna kitu gani ambacho mnakitegemea zaidi hadi mnajiamini namna hiyo?
Sikiliza, wale Waarabu mwanzo sio walikuwa wanatufanya sisi kama watoto wadogo. Wanatujazia watu Umeona wanabatua batua mibaruti na nini, na sisi ndo tumetoka huko Afrika tunatetemeka, wanatuwasha.
Kwa hiyo sasa hivi mmejipata.
Tushawazoea, waambie kabisa tushawazoea. Wafanya wanavyofanya. Wachezaji wala wababaiki.
Kwa hata baruti sasa hivi
Wamechukua tiketi zote. Sasa angalia kitakachotokea, maajabu yatakayotokea.
Hamtokumbizwa na lile gubi la kelele nyingi kwamba mnazomewa.
Ndio nimekwambiaje, kelele wale washazizoea. Sisi tuna wachezaji walikuwa washacheza zile mechi na wanajua. Umeona? Na washacheza mechi za timu zao za taifa na wanajua. Kwa hiyo wale hawatubabaishi kwa kelele zile. Si tuliwapiga kule? Au kumbuki sheria ndio imetutoa sisi.
Ah, kumbe ila sheria ndio ikawatoa.
Tuliwapiga bao moja kule. Mibaruti nini, mamoshi uwanjani, nini ghasia gani, lakini wamekufa.
Kwa hiyo nataka kuniambia ule mwendelezo matokeo muendeleze Young Africans.
Na ndio kwa vile vile na yule kocha alokuja anawajua vizuri Waarabu.
Yule Mreno.
Anawajua vizuri sana na kishawafundisha, anawajua tabia zao zote. Na kishawaambia watoto wake, anambia wao wako hivi, wako hivi, wako hivi, wako hivi, msiwaogope. Na hakuna kulinda. Sisi tumekuja kutafuta pointi, hamna kulinda.
Mimi nataka hamna.
Unalinda unataka nini?
Nataka uzungumze kitu kimoja Mzee Chemela, baada ya Dube kufunga goli alionekana Mudathir Yahya Mr. Masisi ambaye alitoa assist alikimbilia jukwaani kule kwenda kumkumbatia Engineer Hersi, lakini watu wengi walishout sana kwa nini ameenda kule, maneno yalikuwa mengi sana. Wewe unadhani Mzee Chembela, na ulimfuatilia ile interview ambayo alisema, na alisema kwamba yeye ndiye alimlazimisha acheze, pengine na Jobu, pengine unaona ni upendo kiasi gani viongozi wa Young Africans wanaonyesha kwa wachezaji wao?
Yeye pamoja na Jobu. Mimi naweza nikasema kwamba yule alikimbilia kule kwenda kumwambia asisikilize maneno ya watu. Umeona, ile ni ishara ya kumwambia usisikilize maneno ya watu.
Ya watu.
Umemuona Dube, basi ndio ujumbe aliopeleka kule.
Lakini watu wengi walisema kwamba anazingua, maneno yalikuwa mengi sana kama unavyojua mashabiki wengi walimuataki hivi na vile, lakini mwenyewe ndo alisema vile kwamba yeye ndo alimlazimisha acheze na ndo amemuonesha vile kama anacheza na alitoka majeruhi.
Hana ujumbe mwingine.
Watu wengi hawakutegemea vile, lakini anacheza kiwango cha juu sana. Mzee Chemela, mimi nataka kuwafundisha kitu mashabiki na baadhi ya hata wachezaji pia wajifunze kitu kutoka kwa Mudathir Yahya basi.
Umoja, umoja na ushirikiano na mshikamano kwenye timu mnafanya vizuri. Umeona, mkiwa tofauti ina maana mtakuwa hata mpeani pasi. Mkiwa tofauti itakuwa kwamba nyinyi mnagombea kufunga, kila mtu anataka. Hamna, kuna sehemu inatakiwa wewe uitangulize mwenzio aiangalie. Wewe umemuona Dube, Dube anafunga magoli magumu. Ile goli mimi limenitoa mchozi ile.
Kwa nini limekutoa mchozi?
Yaani yule kijana ile goli kufunga mimi mchozi ulinitoka.
Na mkutegemea kama atafunga pale.
Kabisa. Kabisa.
Mkutegemea kama kawaida yake.
Yale ndo magoli yake, magoli magumu yule ndo anafunga, magoli laini anayakosa.
Wachezaji wenzio walimshangilia sana Kifani. Unadhani ni kwa sababu na
Ile kumpa imani, usifadhaike. Ndio maana mimi nasemaje, nahitaji yule mimi siku moja nikae naye nimuulize
Kumuuliza kitu gani?
tatizo nini ukiwa uwanjani, unajihisi vipi ukiwa pale, unapopewa mpira uko na goli unaona nini, unafanya nini? Unajua pengine kuna vitu fulani vinamwasili yule.
Unadhani kuna kitu utamsaidia Prince Dube akija kwako na akakwambia matatizo yake, unadhani
Eh? Babu, hiki chuma kingine babu, sio Prince tu, hata wewe.
hata mimi
Unasema Prince tu, hata wewe.
nishakuja tayari kwa bado kwa Dube.
Maana hiyo. Wewe umekuja hapa. Wewe umekuja hapa, umekuja kwangu. Umeona? Niyo ninachokwambia ndio hicho. Uwezo wake Dube mkubwa, lakini kuna vitu yule labda anaviona.
Kuna vitu anavyonaona, kuna vitu amemfanyia bwana. Ligi la Bongo.
Hatuwezi kujua kama ligi ya Bongo amemfanyia au si timu aliyotoka au sijui wachezaji wenzie au Simba kwa sababu kawapiga piga sana, hatujui.
Kwa hadi Simba unaweza kaingia humo.
Sikafunga ovyo ovyo.
Kwa sababu kafunga funga unaweza kaingia.
Kafunga funga ovyo ovyo.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans, Mzee Chembela.
Nasema kwamba tukae kimya, tusali na kuomba. Vijana wetu leo wanaingia kwenye mziki wa watu wauni.
Watu wauni.
Wale wauni.
Kwa nini wauni?
Sio tabia zao tu umeziona? Tabia zao wameziona. Lakini hii mimi hili naliongelea, nasema tusiwe, ukiwa mpole sana basi mtu anaweza kaja akakufanyia chochote kile.
Wewe msio wa pole.
Mimi nasema kwa chama cha mpira, mkiwa wapole sana basi watu wanaweza kukufanyia chochote kile wanachoweza. Wale wanatufanyia sisi hivyo tukaenda kwao, umeona hiyo? Lakini wao wakija hapa tukawafanyia hivyo sisi, mara kakamatwa, mara kafungiwa mechi 10, mara mechi 30, asiingie mpirani. Hii inatuasiri kwa wale hatutochukua kikombe maisha.
Kwanza tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi?
Tatizo liko kwa viongozi, kwani wanaokamata watu gani? Wanaokamata watu gani? Wewe jaribu kuwafanyia fujo wachezaji kutoka nje kama hujakamatwa, lakini wao wanafanya wanavyotaka.
Kwa viongozi wanatakiwa wajifunze pia.
Kwa hiyo wajifunze na wao, waachane na mambo ya kuwabembeleza bembeleza. Umeona? Sisi ni nchi, katika hizo nchi zinazocheza mpira na Tanzania imo. Sasa wasiwe wanawabembeleza sana, wanatufanyia vitu tofauti. Walishawafanyia Simba sana wale, walishawapiga mawe, walishawafanya kila kitu. Umeona hiyo? Sasa sisi waacheni bwana, waacheni nini? Maisha tutakuwa tuko hivyo. Wale wakifanya wendawazimu na sisi wakija kwetu tunawafanyia wendawazimu.
Kwa hiyo mbwai mbwai.
Tukienda kwao tena wale wanaogopa. Wanasema kumbe hawa sasa hivi akili yao nao iko kama ya kwetu.
Chama mbwai mbwai. Imeruka kama yetu.
Lakini sasa ukifanya hivi yule afungiwe timu mechi 15. Wewe kama ndo raia mpenzi tu unaweza ukafungwa hata miezi mitatu minne. Ya nini? Mpira mchezo wa uni. Kwanza uelewe mpira ni mchezo wa kiuni. Ndio maana wenyewe mpira wao hawataki upeleke mahakamani. Kwa sababu gani unajua?
Sijui.
Ule mpira ni mchezo wa kiuni. Sasa wao wanatufanyia uni, sisi tukitaka kuwafanyia uni unabebwa.
Unabebwa.
Nini maana yake? Kwa hiyo wajifunze na wao viongozi.
Ujumbe umefika mzee Chembele.
Wajifunze.
Shukrani sana. Mzee wa Simba.